Mikoi Kisugu, shabiki na mwanachama wa Lunyasi Simba Sports Club hii leo wanasubiri saa 10 kwenda kupambana dhidi ya Pamba Jiji. Ndugu yangu, uko sawa sawa?
Yes. Namshukuru Mungu nimeamka salama, shwari kabisa.
Shwari. Kumekucha.
Yes, kumekucha.
Usiku wa deni haukawii kucha. Mnakwenda kumkabili Pamba Jiji Football Club. Yapi matarajio yako Mikoi Kisugu?
Kwanza lazima tukubali maneno ya wazee waliposema usiku wa deni hauchelewi kucha, kweli kumekucha. Walikuwa historia nyingi, hadithi nyingi. Leo tarehe 22 imefika. Na hivi unavyotuona tuko hapa katika uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza, ambao tunatarajia leo saa 10 jioni kupambana na Pamba Jiji. Siku zote napenda kusema na nitaendelea kusema, kila timu inayoshiriki kwenye ligi kuu ya NBC tunaheshimu. Tunaheshimu sana Pamba Jiji, lakini kikubwa wana Simba wanataka kuona namna ambavyo tunachukua point 3 dhidi ya Pamba Jiji. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tuko sawa sawa, na taarifa ambazo ninazo, wachezaji wote wameamka salama wakiwa na afya njema, lakini pia mashabiki wa Mwanza hususan wa Simba Sports wameamka asubuhi kuja kuchukua tiketi zao kwa kesho wanakuja kuisupport timu yao. Niwahakikishie na niwaambie wasiwe na hofu, wasiwe na wasiwasi, waje ku relax, tunakuja kuchukua point 3 dhidi ya Pamba Jiji.
Bwana, mwamko umekuwa ni mkubwa kwa mashabiki wa Simba hapa Mwanza. Hii ni kama ngome yenu nyingine, eh?
Ukiachilia ngome kwa namna ambavyo mabadiliko makubwa ya Simba, performance ya Simba, usajili uliofanyika ya Simba, kila mwana Simba amevutiwa. Na moja, kila mwana Simba anaona namna ambavyo Simba inaongoza ligi. Kwa hiyo kikubwa ambacho wanachokitaka kuendelea kuipa support timu yao ili kuhakikisha kwamba inaendelea kuongoza nini? Kuongoza ligi.
Pengine Kisugu, mkikutana na timu za daraja la kati kwa namna moja au nyingine, waga wanaikamia sana mechi, unaiona hilo kwa Pamba Jiji leo hii?
Ni kweli mechi itakuwa ngumu kwenye dakika 90. Unajua timu hizi zinakuja kucheza na Simba kwa sababu kuu mbili. Kwa sababu kuu mbili. Kwanza, timu zote ndogo zinapokwenda kukutana na Simba zinawekewa ahadi.
Kwani Pamba ni timu ndogo?
Pamba ni timu ndogo. Kwanza kuna Pamba wana Tupsi Lindanda na kuna Pamba Jiji, ni vitu viwili tofauti. Leo waulize watu wa Mwanza, hii ni Pamba Jiji, hii Pamba ya watu wa kikundi cha watu fulani.
Huyu mkongwe bwana wewe Kisugu bwana wewe.
She Pamba wana Tupsi Lindanda. Wakati huo unamzungumzia Paulo Luchungula, unamzungumzia Kitwana Selemani, unamzungumzia huyu nani George Magere Masato, unamzungumzia Hussein Amani Masha, unamzungumzia Bea Simba. Ile ilikuwa Pamba wana Tupsi Lindanda. Hii ni Pamba Jiji. Yaani unaposikia jiji ni eneo. Na ndio maana Pamba moja kuto kufanya vizuri katika mkoa wa Mwanza, kwa sababu wana Pamba wanaamini kwamba Pamba sio timu yao.
Kisugu.
Huo ndio kweli. Wana Pamba wanaamini kwamba Pamba sio timu yao. Wanajua kwamba Pamba ni timu ya jiji. Hawa wana Pamba unawaona, hawa ndio waliopambana katika uwanja huu kuhakikisha Pamba inafanyaje? Inashinda. Rejea kumbukumbu ambayo mimi nina ushahidi sahihi. Wakati Pamba inapambana kupanda ligi, ndio timu ya kwanza iliyokuwa inapambana kuhakikisha kwamba timu zao zote ligi daraja ya kwanza Pamba inafanyaje? Inashinda. Leo katika uwanja huu Pamba wana mechi 6. Wameshinda mechi moja tena kimagumashi. Wameshinda mechi moja lakini kimagumashi. Na nyinyi waandishi mnajua ile mechi imekwenda kumpelekea mpaka mtu kasimamishwa kwenye ajira yake Fountain Gate. Kwa hiyo kwa nini wanapamba hawaitaki? Kwa sababu dhambi ya ubaguzi haijaacha kumwacha mwanadamu salama.
Nani kabaguliwa sasa?
Wanapamba timu imeporwa sio ya kwao sasa hivi. Wenyewe wameogopa, mimi nawasemea.
Okay.
Na ndio maana wakati Pamba hapa inacheza leo, chukua tofauti. Hivi leo wanakuja kwa ajili ya Pamba, wanakuja kwa ajili ya Simba?
Eti nyinyi mmekuja kwa ajili ya nani? Simba. Simba eh? Asi mashabiki wa Simba, wa Pamba sio wapo, haujaona.
Waulize hapa kama kuna Pamba hapa. Waulize kama kuna Pamba.
Ah bwana wewe, bwana wewe. Jezi si zile bwana.
Wana Mwanza wote.
Simba.
Na ndio maana nikasema dhambi ya ubaguzi haijawahi kumwacha mtu salama jana.
Pengine Kisugu, kile ambacho wamewafanyia jana kwa namna moja au nyingine hakiwezi kuathiri leo kwenye pitch.
Hatuwezi kutuathiri, sisi ni timu kubwa. Simba is a big team. Sio vizuri? Simba ni timu kubwa. Haya yaliyotokea hapa Simba ameshakutana nao nje ya nchi. Nyinyi waandishi mnasafiri na Simba wanajua. Wachezaji wako vizuri wa Simba, wachezaji wa Simba wako sawa sawa, kwa sababu wao wanajua wachezaji wa Simba vita yao wanaihamishia kwenye nini? Kwenye pitch. Nje ya uwanja waachie, liko jeshi ambalo liko linaendelea kupambana.
Ambao jeshi ndio nyinyi.
Ndio sisi. Jeshi la nje sisi tupo, tutaendelea kupambana, na jeshi la kutupa point 3 liko ambalo litakwenda kupambana dakika 90. Liko vizuri, liko sawa sawa. Na niwaambie tu wanapamba, Deborah Fernandez ameamka salama.
Lakini kuna taarifa kwamba kuna
Mohamed Hussein Tshabalala captain yuko salama.
George Mpole nasikia naye kaamka salama.
Sweka la kufanya wa liko salama.
Wewe uogope kwamba George naye kaamka salama?
Nini maana George neno mpole? Unajua neno mpole? Nini tafsiri neno pole?
Tupe kodi hiyo tufungue.
Nini maana neno pole? Wewe unasema George Mpole shehe, jina tu tayari limeshakuhukumu.
Ana balaa yule Kisugu yule.
Mpaka sasa hivi kwenye ligi ana goli 3. Mechi ngapi kacheza?
Akija kuamkia kwenu? Au
Wapi? Anakuja kulala zaidi shehe. Wao sio wametoa clip wamesema tutaheshimiana, na kweli tunaheshimiana kweli hapa.
mtaheshimiana.
Mkubwa ataondoka na furaha, watoto wataondoka na kulia, ndio heshima inapokuja.
Hiyo ndo maana yake.
Mkubwa ataondoka na furaha, watoto wataondoka na fanyaje? Wanalia brasa.
Na mkubwa ni nani mtoto?
Sasa mkubwa unauliza kati ya Simba na Pamba Jiji. Kwa sababu ukisema Pamba sema jina lina jiji.
Pamba mkongwe.
Pamba hiyo wanatupsilinda sio Pamba Jiji shehe.
Kwa wewe sio mkubwa.
Pamba Jiji na Pamba nini? Unakumbuka Tupsilindanda? Tupsilindanda ndio wakongwe. Pamba Jiji tunaizungumzia hapa.
Bwana wanawaombea hii leo, yani lolote liwakute.
Waendelee kuomba. Waendelee kuomba. Lakini sisi naamini maombi yetu tushaomba na Mungu ameshapokea inshallah. Anasubiri Mungu yatekeleza tu.
Pengine kile ambacho kilichotokea jana, watu wanasema kuwa upande wa pili walipitisha mkono.
Hilo siwezi kulijibia, lakini nataka niseme kitu kimoja waandishi. Mpira huu ni tunu ya taifa. Vilabu hivi vya Simba na Yanga ni tunu la taifa ambao wametuachia wazee wetu. Na lazima tuchukue nafasi hii tumpongeze sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia. Tunu anaendelea kulinda. Kwa sababu Simba na Yanga ni moja ya kichocheo cha amani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa.
Ukimwona mtu tena mwenye dhamana, aliyepewa dhamana na wenye dhamana, hataki kuona amani inapatikana, huyu sijui tunamtizama katika jicho gani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo muda si mrefu, tarehe 27 tunaingia kwenye uchaguzi wa wenyekiti wa serikali za mitaa na mambo mengine. Kwa hiyo kama unamuona mtu anajaribu kutengeneza mazingira kuona namna ambavyo amani inapotea, hili hatutakubali, tuendelee kufanyaje? Kulisemea. Lakini niwaombe sana wanapamba waendelee kuisupport timu yao, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata point 3.
Kituo baada ya hapa ni Bravos FC ni quiz.
Tunakwenda kwenye maisha yetu.
Yale ndo maisha yenu eh?
Na tunakwenda kwenye ukubwa wetu. Na tunakwenda kudhihirisha kwa nini kwenye bara la Afrika sisi ni wasita kwa ubora.
Pengine shehe.
Bravo anakuja katika kipindi kigumu sana.
Ndio.
Katika kipindi ambacho Simba tunakwenda kurudisha utawala wetu. Kwa hiyo kikubwa, kabla tujazungumza Bravo wanapamba, wana Mwanza, tuendelee kuiombea dua timu yetu, tuendelee kuchukua point 3 dhidi ya Pamba. Tukimaliza tutajelea Dar es Salaam, tutaendelea kuisupport timu yetu.
Bwana, kila la heri Kisugu.
Asante, kila heri nanyi waandishi wa habari, niwashukuru sana. Nafanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri, lakini nimwambie ndugu yangu Muserem, Nasoro Muserem asiwe na hofu, kile ambacho alichosikia tayari mambo ameshakwisha, kila jambo liko vizuri, kila jambo liko sawa sawa, aendelee dua na sala. Unajua watu wa Simba Wanga wako vizuri.